Kuna watu ambao siku ya leo manguo zao ziko kwa waganga na zinatumiwa tu kumonitor their lives, vile ambavyo maisha yao inaendelea.
Eh. Okay. Oh. Wow.
Tulikuwa tunatumananga roho ya kumfanya mtu asikutane na baraka yake. Kwa mfano, hii monitoring spirit inatumanwa katika maisha ya mtu kuweza kuleta habari zake.
Oh.
Tulikuwa tunaweza tukatumia paka
We.
as hiyo chombo cha kubeba hiyo roho.
Hiyo roho. Wa.
Hiyo paka itakuja ikae karibu na wewe. Kwa nini? So that when you are talking
Oh.
ibebe yale maneno.
Oh. Ah, yeah.
In our shrine where I was, we were able to interpret the language of these animals.
Yes. Yeah. Uh-huh. Okay.
Yes.
Okay.
Ndege pia ilikuwa inaweza tumika kama gari la kubeba hiyo monitoring spirit.
Mm.
Monitoring spirit inatumiwa hata mapasta.
Eh.
Yes.
Yeah.
Ikishakuwa programmed nayo hiyo nguo akikuletea, so anything that you are doing, Okelo anaweza akaionea hapa
Yeah. Kwa shrine.
kwa shrine hapa.
Eh, mnatumia pia kioo kumonitor watu.
Yes, yes.
Evil mirror.
Evil mirror. Uko America, but at the same time uko kwa shrine.
Mnamuona hapo.
Tunakuona.
Wa.
When there are people, human being, ambao we unawaona ni watu, but they are monitoring spirits.
Okay.
Peoples whose lives tulikuwa tuna control from the shrines.
Wa.
Yes.
Wa.
Tunafanya kazi based on the information we have about you,
Nimeletewa. Yenye imeletewa na monitoring spirits.
yenye tumeletewa na monitoring spirit.
Na hizi monitoring spirits ni nyinyi mlizituma.
Yes.
Welcome back, KG family, and thank you so much for your support. Thank you for always tuning in. Thank you for new and returning subscribers. By the way, I salute you all. Thank you so much. I believe you have been learning, or you are learning from every video we upload here. And today in our show we have this amazing guest. Sitaacha kusema a former witch. A former witch who used to bewitch people, who used to use witchcraft to destroy, to kill. But now he's a pastor. He's a man of God ambaye anafanya kazi ya Mungu. So the things he speaks or say, he's speaking out of experience. Sio tu kitu eti ametunga ama akatengeneza pale pale, no. And I believe you have been learning from his teachings or every story he speaks or he share with us. But before that, if you are out there na ungependa to travel out of the country, maybe unataka kwenda kule wanaitanga USA ama MU. Kuna this lady ambaye amekaa kule sana, amekaa over 30 years, amekaa kule nchi za nje kule, tunaziita western country, right? Na kule ameona mambo mengi, karibu auliwe, aliwekewa sumu, amefanyiwa madhambi sana. Na this book inaongelea those secrets ambazo zinafanyika kule, vitu ambazo zinafanyika huwezi ziona, but mpaka lazima ujipate kwa hiyo hali ndio utazipatana nazo. Na ni vitu weird sana. Hii kitabu angependa usome hata before travel, maana unaweza soma tu usaidie mtu tu mwenye ako karibu na wewe, umwambie, hey, kuna this book ambayo unaipata online, ambayo hata hii namba yenye iko pale ni yake. Hiyo nambari unamchatisha kidogo, mnaongea kidogo, anakupa link, you buy that book online pale Amazon. Hiyo kitabu itakuerevusha na itakuchanua, itakuelezea what is happening there. So sio lazima tu tuende tukuwa unaenda unasoma, maybe kuna cousin ama nani wako pale unaweza msaidia na knowledge, kwa sababu pia yeye huenda asijipate ama labda kwa hiyo hali na waambii, na utapata itasaidia Aidha jamii yako ama rafiki yako ama mtu yote ambaye ako kule. So buy this book kupitia online, hiyo nambari iko pale ni yake, unamchatisha anakupa link, then unabuy kitabu na itakuwa vizuri sana. Na kama uko pale pia ungependa ukuwe the best when it comes to IT, technical, videography ama photography, ama ungependa uattend computer classes, make sure you contact us. Hiyo nambari ambayo iko pale, utaongea na sisi, tutajibu maswali yote ambayo unataka kuuliza na utapata certificate, na pia tuko registered, utakuja utalearn na sisi na hauta regret. Kama vile wanasema kila guest mwenye analeta hapa, nawaleta wakufunze spiritual things. Remember, this is spiritual clinic. So wakati unakaa pale unatuwatch, tunakufunza about spiritual things. Content ni nyingi, ningeamua nifanya content zingine ningefanya tu, lakini niliamua niwaelimishe. Maana life is spiritual. Kuna vitu mingi pia mimi nimewaipitia na singependa pia wewe upitie. Na kila mtumishi ambaye analeta hapa anakufunza hizo vitu. And also before you call any person ambaye analeta hapa, be careful. Omba Mungu sana akuelekeze. Usije ukafanyiwa madhambi ama ukakoni useme niletoa mtu kwa KG. No. Kuna mtu nisikia akisema eti KG have a discerning spirit. Ndio ujue watu wenye unaleta ama nini. But hey, mtu kama alikuwa mwizi na ameokoka na anakuja kushare, ama kama vile pastor kama ako hapa anakuja kushare vile alikuwa anafanya hizo vitu, mi nampa hiyo fursa. Unajua pia Mungu atatumia tu hata huyo mwizi akuokoe. Si ni kweli?
Ndio.
Mungu atatumia tu mwizi akuokoe akwambie, hey, don't go this way. Hapa kuna hatari.
Ukweli kabisa.
Na ni mwizi?
Mimi imewahi nitendekea.
Ni mwizi.
Ni mwizi. Imewahi nitendekea.
Unaona ni mwizi? So mwizi, Mungu atatumia anything akuokoe. Mungu atatumia hata ule mtu mbaya akusaidie na knowledge.
Yes.
Kwa hiyo amekwambia don't go this way, ni kubaya. Kwa hivyo ni knowledge amekupa, amekwambia hey, kwa hivyo ukienda huko ni kubaya. Na ni mwizi enda amebaki hapa akiangalia wenzake wakiiba. So mbona hakukupiga wewe risasi akakusaidia? Kwa hivyo Mungu alimsaidia akuokoe wewe uende au afanye mambo zao eh?
Waende.
Lakini ingekuwa sasa ni unasema eti unaweza imagine unasema eti mwizi aliniokoa, unasema aje sasa. So Mungu anatumia anybody kukusaidia kukuokoa.
Yes.
Haijalishi ni mwizi, muuaji ama ni. Sasa ni wewe uombe Mungu akusaidie usipatane na huyo mwizi wa kukupiga risasi, akusaidie. Akusaidie upate na watu wa kukusaidia maishani na kukuokoa. So sijui utaichukuliaje hiyo statement, but mimi naweza kuambiaje, omba Mungu akudirect to the right person. Chenye sisi tunafanya, tunakupa watu ambao wanakufunza vitu ambazo zina happen behind the scene zenye wewe huwezi ona.
Amen.
I hope umeget hiyo statement. Hello Apostle.
Asante.
How are you?
I'm good.
Uko mzima?
Niko salama.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Life inakupelekaje?
Maisha ni mzuri. Nairobi at times iko joto, at times kuna baridi. Unajua Kampala is ever hot. So ninashukuru na cope na hii weather kwa sababu mimi ni Mkenya.
Hey. Yes.
Uganda ni kutumika tu.
Okay.
Ndio nilienda kule, lakini naona ni vizuri.
Yeah.
Nashukuru sana kwa wale ambao wanatusikiza, wanachukua muda wao, wanaweka data, wanatusikiza, wanatutazama.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na mimi tu ninawaombea pia na wao baraka.
Kweli kweli.
Na vile ambavyo umesema kwamba watu wenyewe waombe Mungu awape discerning spirit. Kwa sababu hapa hata mimi nimewahi kusaidiwa na mtu ambaye sikudhania.
Yes.
Na hata kwenye Biblia kuna kahaba mmoja ambaye alificha watu wa Mungu.
Yeah.
Wakati ambapo walikuwa kahaba.
Huyo ni kahaba.
Iko kwenye Biblia.
Yeah.
Yeah, kwa hivyo wakati mwingine chukua muda uweze kutazama, kujisikiza.
Yeah.
Na kama vile ambavyo mimi ninawaambia ya kwamba pia shetani ni mwerevu sana. Na kule ambako nilikokuwa tukifanya uganga na uchawi, tulikuwa tunatumananga roho ya kumfanya mtu asikutane na baraka yake. Kwa mfano, tukiweza kujua kwamba huyu anayeweza kumsaidia ni mchungaji, tutamtumia roho ya kuchukia wachungaji wote.
Oh. Oh.
So anytime akisikia tu kwamba Mhubiri anahubiri mahali, hata kwa redio, anazima hiyo redio, anaenda kwa ingine. Tukijua kwamba huyu anayeweza msaidia ni mama yake ama ni ndugu yake, tunamchafua roho asipende ndugu zake na madada zake.
Oh.
Maana we could discern ya kwamba huyu kinachoweza tu kikamsaidia ni hiki.
Yes. Mm-hmm.
So tunamfanya kwamba asipende.
Yeah. Yeah.
Kama ni mtu ambaye kinachoweza kumsaidia ni mambo ya kiroho, kama yale ambayo yanazungumziwa hapa KG, tutamfanya achukie mtoto KG Mtoto wa Mungu TV.
Oh, hawezi iona.
Yes, akiona hii anaenda kwa kwingine.
Introduce yourself.
Asante sana. Mi naitwa Apostle Samuel Akama na ninahudumu na New Life Deliverance Church. New Life Deliverance Church.
Yeah.
Na Mungu ametusaidia Uganda tumeweza kuenea na maeneo mengine. Kenya ndio tunajenga msingi.
Yeah.
Zaidi ya yote ni kwamba nimeokoka na ninampenda Kristo.
Wow.
Na mimi ni former witch. Sita Biblia inasema kwamba usionee haya Injili. Kwa hivyo I will always introduce myself kama mtu ambaye alikuwa kwa hiyo ulimwengu mwingine.
Yeah.
Na Mungu mwenyewe aliniokoa.
Wow.
Na mimi kwenda kule si kuenda kwamba nilikuwa napenda. Nilienda kutafuta usaidizi. Alafu pale nikaangukia sasa mambo ingine. Asante.
Tunashukuru Mungu.
Amen.
Leo uko hapa kwa ajili ya kutufunza vitu ambazo sisi husikia tu akisema. Lakini sasa nyinyi mlidili nazo.
Yes, yes.
Unajua kuna utofauti wa kusikia hii glass ukishika, ukiweka maji moto, ukishika na inachoma, ama hii glass sio mzuri. Basi sasa kuna utofauti, mimi nimeitumia, ninajua uzuri wake na ubaya wake.
And unajua mtoto wa Mungu, when we were growing up, ningeona mtoto wetu mdogo angetaka kushika ile taa ya koroboi. Na mimi ninamzuia, but mama anamwambia, anatuambia mwacheni ashike, hata ashika tena.
Si ndio? Hata kwa nyumba ukiona mtoto anataka kushika kikombe ya chai, unapeleka mkono, shika uchomeke ndio ujue sio kitu kizuri.
Sasa unaweza mkanya, unamkanya anakataa kila siku. But ile day aliachwa akashika.
Bas.
Sasa tu ukimpelekea hiyo koroboi
Anatoroka.
anatoroka. So mimi nimewahi kushika, nimewahi kuwa hapo.
Yeah.
Nimewahi kuwa kule na nikaona vile ambavyo, and I want to say Biblia inasema kwamba all things works together for good.
Yeah.
Mimi kwenda kule, kuna vile ambavyo Mungu ametumia kukua kwangu kule kusaidia watu wake.
Na leo tunaongelea vitu shocking sana, vitu ambazo zina happen kwa maisha ya watu. Leo tunaongelea, uliniambia unataka kuongelea about monitoring spirits.
Yes.
Unataka kutuambia hizo kwanza ni nini?
Yes. Yeah.
So see you take us through, sir.
Na vile ambavyo zinafanya kazi, mahala ambapo uko, chukua nafasi yako, weka data, wifi iwe on, maana haya mambo naamini ya kwamba itawasaidia wengi, maana pia ina watu wengi wanasumbuka kwa sababu hawaelewi.
Kweli.
Na leo hii ningelitaka kuzungumzia vile ambavyo monitoring spirit inavyofanya kazi katika maisha ya watu.
Okay. Oh.
Maana watu wengi wanateseka, hawafiki kwenye hatma zao kwa sababu ya roho inayoitwa monitoring spirit.
Okay.
Na ndio nataka nizungumzie leo.
Okay.
Monitoring spirit, vile ambavyo ilikuwa inatusaidia kule.
Kwanza monitoring spirit ni nini?
Hii ni roho ambayo inatumanwa katika maisha ya mtu ama katika maisha ya watu, ili kwamba kutuonyesha progress yao ama kutupa, ilikuwa ni kutupa urahisi ya kuweza kuzuia progress za watu.
Oh.
Kwa sababu ufalme ule niliokuwa inafanya kazi depending on informations.
Yes. Oh,
Yes. Sasa monitoring spirit ilikuwa inatuletea information ya mtu,
Okay.
ya progress yake.
Yake. Okay.
Sasa utapata kwamba ukitaka, kwa mfano, kama vile ambavyo tulivyosema, mwizi anaweza kuokoa moto. And I think hii ndio sababu ambayo kuna msemo huwa inasemwa ya kwamba if you want to catch a thief, use a thief.
You use a thief. Huyo ndiye anajua mashimo zao.
Huyo ndiye anajua mashimo zao wako wapi.
Wako wapi?
Sasa hii monitoring spirit inatumanwa katika maisha ya mtu kuweza kuleta habari zake.
Okay.
Na tulikuwa tunatumia vitu tofauti tofauti
Okay.
kama a tool ya kuweza kubeba hii roho kutuletea habari.
Oh.
Kumbuka, huyu si mwanadamu, huyu ni mwili. Ndio maana ukiulizwa iko wapi mkono yako, utasema hii ni mkono yangu.
Ndio hii.
Iko wapi macho yako? Hii ndio macho. Basi wewe uko wapi?
Basi wewe uko wapi?
Yes. Inamaanisha kwamba wewe uko ndani, hii mwili yako is just housing you.
Oh.
So tulikuwa tunatafuta kitu ya kuhouse, ya kubeba hiyo roho.
Yes. Oh. Okay.
Yes.
I'm getting.
Tulikuwa tunatumia objects, tunatumia animals, tunatumia hata mtu.
Yes. Okay.
Anaweza akatumiwa as an object ama okay, as a car ya kubeba kile ambacho ni roho kinachoitwa monitoring spirit.
Ni roho.
Ni roho, lakini inawekwa kwa kitu, kitu yenye itaibeba.
Okay. Kitu yenye itaibeba. Ni kama sasa hii maji na hii glass. Hiyo maji ndio ikuja lazima ikuwe na glass
Yes, lazima ikuwe na glass.
ya kuibeba.
Yes.
Okay.
So ni maji lakini kuna glass ambayo imeibeba. Kwa hivyo pia hii, kwa mfano hii maji ni hiyo monitoring spirit. Tutaitafutia chombo cha kuibeba, na chombo inaweza ikawa animal.
Cha kuibeba. Aha. Okay.
Yes. Na ndio maana tulikuwa tunaweza tukatumia paka
We.
as hiyo chombo cha kubeba hiyo roho.
Hiyo roho. Wa.
So unapata ya kwamba kuna paka inakujanga kwako, na hii paka inapokuja kwako, kuna mahala ambapo huwa inaenda inakaa, haikai tu popote.
Yes.
For example, kama unakaanga hapa, hiyo paka itakuja ikae karibu na wewe. Kwa nini? So that when you are talking,
Oh.
ibebe yale maneno.
Oh, yeah. Hiyo ni deep sana. I'm getting.
Yes. Ibebe ile maneno unayoongea, kwa sababu tunataka tupigane na maendeleo yako.
So ikawa kama kurekod.
So iko pale ina record ile kitu ambacho unasema ya kwamba mwisho wa mwezi nataka niende kuanza ujenzi.
Wa.
Mwisho wa mwezi nataka niende kulipa mahari ama kulipiwa mahari.
Yes.
So hii paka ikishabeba ile information, ikisha record ile information, inaileta kule kwa shrine yetu, kwenye kule nilikuwa, inatuletea ujumbe ya kwamba ni hivi na ya kwamba ilikuwa anasema hivi na hivi, kwa sababu we are witches or we were able kusikia lugha ya paka.
Yes. Aha. Kule kwenye ulikuwa. Yes. Yes. Yeah.
Lugha ya paka iko na lugha yake that you can speak na hiyo paka language yake.
So paka iko na lugha yake. Wa.
Many a times
Na mimi nimekuwa nikiambia director wangu, hii paka yenye unakuwa nayo kwako, fukuza siki. Wewe.
At times umewahi sikia watoto wanne watano wadogo wanaambia, "Ah, ah, ah, ah." Na ukiwaona wanafurahia, is like they are understanding each other, wanaelewana.
Oh.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba kila kiumbe iko na lugha yake. Ndio maana ng'ombe anafanya mboo, lakini umbwa pia ako na yake. Hautasikia ng'ombe akiongea lugha ya paka ama ya umbwa.
Ya umbwa. Na ng'ombe ikifanya mboo, ingine huko inafanya mboo. Kwa hivyo zishaelewana.
Yes, wanaelewana. So in our shrine where I was, we were able to interpret the language of these animals.
Yes. Yeah. Aha. Okay.
Yes. Kwa hivyo tunaweza tukachukua umbwa akaweza kutumwa kwako.
Eh? Hey,
And to some of us wakiona umbwa wanasema, "Hey, hii umbwa is like haipewangi chakula, sasa acha nipatie huko kwao."
hii umba ni ya nani?
Yes, haipatiwangi hata chakula, hebu tuanze kuipea.
Inapenda hapa.
So wewe unaanza kuilisha, kumbe ni wewe unalisha your monitoring spirit.
Spirit. So ni umbwa lakini monitoring spirit.
Ni umbwa, ni monitoring spirit. Hiyo ndio assignment ambayo imepewa from the shrine.
So mkiitupia hiyo roho, mnaicommand penye inaenda.
Yes, tunaicommand penye inaenda.
Wa.
Birds, birds, ndege.
Yes. Ndege.
Ndege pia ilikuwa inaweza tumika kama gari la kubeba hiyo monitoring spirit, ambapo hii ndege unapatanga kwamba iko na masaa inakujanga kwako, na kuna mahala, a specific place ambapo huwa inapenda.
Yes.
For example, kwa dirisha ikikujanga tu inaenda hapo. Kwa nini?
Kwa kadirisha pale.
Kwa kadirisha unasikia inagonga tup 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 tup. Wewe utaamka na useme, "Hey, I was to go for an interview, nimechelewa." Ishabeba hiyo, Isha tuletea hiyo huko.
Oh, ishapeleka. Lakini swali ni kama ni monitoring spirit imekuja, mbona ishinde ikifanya to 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 to, nini inafanyanga hapo?
Yes. Sasa and most of the time utapata kwamba when you talk, inataka uongee,
Oh.
uongee. So ukiongea ile information, ile kitu ambayo umeongea, maanake haikuji, haijapewa kazi ya kukuja kukuchunga.
Oh.
Monitoring spirit inabeba nini ya mtu, kile ambacho unasema.
Yes.
For example, nataka kuoa. For example, leo nimeitwa interview fulani, nataka ninunue gari. So inapokuja kazi yake ni kuchukua information.
Oh.
Itachukua information aje wakati wewe unalala, wakati umenyamaza?
Yes. Alafu then
Yes.
mtu anataka kujua hizi ndege ama nini, ndio uitume.
Yes.
Unaita kwa shrine, unaipea roho ama kunaenda aje?
Kwa sababu katika shrine, kama vile ambavyo wanasemanga, katika nyumba ya Mungu kuna vyombo akina kila aina, si ndio?
Kuna keyboard, kuna nini, speaker.
Vyombo, So katika shrine kule tuko na vyombo tofauti tofauti.
Yes.
Ndege ni mojawapo ya hizo vyombo ambazo zinatumiwa, is an instrument that is being used.
Oh. Na unajua nakukatiza kwa sababu kuna vitu pia nimekuwa nikiona zikihappen. Kuna this person nilikuwa na interview pahali, before tuingie kwa studio, wale watu wametufollow sana, kule sehemu za tulikuanga Chokaa.
Yes.
Yes.
So nikiinterview this person, maybe venye naanza kusema hivi kuna watu wanaanza kusema na by the way KG niliona umeangalia juu sana ama ndio hiyo. Niliona ndege zimekuja pale juu yetu nyingi na zikaanza kufanya nge nge zile za white.
Yes.
Na nikashangaa nimeinterview watu wengi sana pale sijaona na this person anatoa ushuhuda fulani shocking ama ilikuwa ni hizo ndege zina monitor penyako.
Inaweza ikawa ni hiyo. Maanake monitoring spirit inatumiwa hata mapasta. Yes.
Haiya.
Kuangalia huduma zao vile zinafanya kazi.
Oh. So penye anaenda iko.
Yes. Penye anaenda hiko, ili kwamba kwa sababu huenda kuna mtu ambaye amekuja kwa Okello. When I say Okello, I mean the shrine where I was.
Your master.
My master by then. Sasa inaleta habari ya kwamba ule anaendelea hivi, huyu anafanya hivi. Na ndio maana unasema kwamba ndege inaweza ikatoka ikaenda hadi nchi ingine na ikarudi. Ndege inaweza ikatumiwa.
Okay.
Mnyama anaweza akatumiwa to monitor what you are doing.
Yes. Okay. Okay.
Kitu kingine ambacho pia kinaweza kikatumiwa as a monitoring spirit ni mtu mwenyewe anaweza akawa monitoring spirit.
Okay.
Na nitakuonyesha kwa kwamba kuna mtu alitumwa na hiyo roho.
Okay.
Alikuwa anaitwa Delila.
Okay.
Delila alipoenda kwa Samsoni, kile ambacho alikuwa anataka kujua ni information kuhusu mahali ambapo nguvu za Samsoni ziko, ili kwamba aende aseme. Na alipopata hiyo, and acha nikwambie, kama kuna kitu ambacho watu wanafaa kujua ni kwamba monitoring spirit huwa haichoki. Ndio maana huyo ndege utamfukuza leo, kesho anarudi tu hapo.
By the way,
They are very aggressive.
kesho anarudi kwa hiyo mti ama dirisha.
Kesho anarudi tu kwa hiyo mti ama kwa hiyo dirisha. Unamtuma anaenda, unamfukuza, unampiga, anarudi until you want to say, hii umbwa nimeipiga sana na iendi. Inarudi tu hapo kwa sababu imetumwa. It is on an assignment.
Okay.
Inatafuta information yako, vile ambavyo unavyoendelea uko Amerika penye uko.
Yako. Yes.
Inaweza ikaenda popote kwa sababu imetumwa sababu ya hiyo.
Okay.
Alafu kile kitu ambacho tulikuwa tunaangalia ni kwamba huyu tunamtumia hii monitoring spirit hako wapi?
Oh, maeneo pia ina matter.
Maeneo pia ina matter.
Okay.
Kwa sababu distance pia ina maana.
Okay.
Kutuma umbwa nini bwana ushago?
Ama Amerika. Itafika lini?
Itafika lini?
Itahema.
Itaenda aje? So ndio maana kuna watu ambao hao ile monitoring spirit au tu ni ndege.
Itakufia njiani.
Ni ndege tu.
Yeah.
Ndio unaonanga inakuchunguza na kuchunguza. Mwingine ni hiyo paka.
Yeah.
Mwingine ni umbwa. Mwingine ni mwanadamu ndiye ametumwa katika maisha yako ili kwamba achunguze vile ambavyo wewe unavyofanya vitu zako.
Okay. Okay.
Monitoring spirit. Ni kazi ya monitoring spirit ni kukufanya usifikie hatima yako.
Oh.
Yes. Usifikie hatima yako. Ndio maana utapata kwamba wakati ambapo unakaribia kufanya kitu, hiyo kitu inaanguka. Ama niseme kwamba haifanyiki. Kwa sababu ile monitoring spirit imekuja na ikaleta habari ya kwamba umepata mwanaume.
Yes.
Na siku fulani huyo mwanaume anafaa kuenda kwenu.
Umepata mwanamke na unafaa kwenda kwao Kumuoa tarehe fulani, inatuletea habari.
Kumuoa.
So ikishaleta hiyo information, na ndio ikishaleta hiyo information, we act based on that information Ambayo tumeletewa.
yenye mmeletewa.
Na ndio maana kuna watu ambao wangekuwa wamekuja kwetu kwa sababu ya maadui zao ama sinema, ama watu ambao wanataka kuharibu, lakini kwa sababu pia an object inaweza ikatumiwa. Yes. For example, mtu anakuja anakupa, anakuja anaenda na nunua tu kanguo, anakuja nayo kwa shrine. Akishakuja nayo, hiyo nguo inakuwa programmed na maji ya Okelo. Ikishakuwa programmed nayo hiyo nguo, akikuletea, so anything that you are doing, Okelo anaweza akaionea hapa
kwa shrine.
Kwa shrine hapa, ama hata kwa kakioo. Any day umevaa hiyo nguo, inamletea kama ilikuwa programmed ya kwamba itakuwa inaleta habari yako ya mwezi mzima. So every end month anaweza akaangalia from there.
Anaona mtu anapanga hivi, anaenda huku.
Anapanga hii, anapanga hii, anafaa kufanya hii, inaonewa pale. Na ndio maana kuna wateja wetu wengine ni sisi tungewatafuta.
Oh. Aje?
Kwa sababu tungewaambia ya kwamba jana nimeangalia ile nini, vile mambo ya ule mtu wako, mambo yake inaenda hivi. You have to come to the shrine ili kwamba tupangue ile maneno ya huko. Yes, yeah. So na ndio maana hata kwa hizi harusi nini, some of the gifts, they are not gifts. Ni kitu ambayo mtu amekuletea, lakini tayari tulishaletewa jana, ikalala kwa shrine, tukaiprogram na jina yako na jina ya mke wako ama wa mume wako, so that wakati ambapo utaichukua uende nayo kwako, we can know every progress that you people are making.
Maana wako na monitoring spirit yenu.
Maana iko huko.
Washaichukua huko.
Yes.
Wa?
Some of them unapata hata ni kioo. Hey, fulani aliniletea kioo mzuri mzuri sana. So hii kioo we umeenda umeiweka pale Kwa ukuta.
kwa ukuta.
Every time ukiingia na nyama na nguo mzuri na nini mzuri, sisi ule jamaa tuliyemfanyia hiyo kazi akikuja, tunamwambia angalia maisha ya
Ya fulani fulani.
Tangu aende kwa ile nyumba ameanza hata kunona, ameanza kufanya nini.
Oh.
What do you think tumfanyie kitu? What do you want us to do for him or for her? Hebu ona vile wanaitana.
So Mnatumia pia kioo kumonitor watu.
Yes. Yes.
Evil mirror.
Evil mirror ililetwa kama gift, we umeletewa kama gift, lakini kumbe imeletwa hapo as an object ya sisi kuonea.
Oh, mnaonea mtu hapo.
Vile ambavyo maisha yake inaendelea huko, hata awe South Africa, hata awe America.
Enyewe dunia hii. Life is spiritual. Mnamuona.
In the realm of the spirit, there is no distance barrier.
Wewe umeanza kufanya watu wameanza kutoa vioo kwa manyumba zao. Mtu asema ama ni hii kioo huyu mtumishi anaongelea.
Unaona hata hizi mchongo, hey, nani amechongwa vizuri? Nelson Mandela amechongwa vizuri na ndiye mtu anakuambia nimekuletea gift na wewe unaipokea.
Mandela. Asante, asante. Ni mzuri.
Ni mzuri yake, ni mzuri.
Mwenye anachonga naye ameiva.
Ameiva. Some of them even your own picture. Mtu anakuchonga vizuri, inakuwa programmed huko.
Yes.
So because it is your picture, we were able to monitor through you through that picture. We umepewa, lakini iko kule. Tunaona kwamba huyu anaendelea hivi na mke wake, huyu anaendelea hivi na mume wake, huyu amepata kazi, biashara yake inaenda hivi, kwa sababu kuna karoho kanaitwa monitoring spirit amekuwa summoned from our shrine
Akuja akumonite.
Akuje akumonite kila step ambayo unapiga, tungeweza kuona, so we can stop you when we want to. In fact, mtu akishaleta hiyo object kwako na kule and it has been programmed, hata ana problem na wewe, ana problem na wewe, kazi yako ni rahisi kwa sababu tayari tuko na wewe huko. Uko America, but at the same time uko kwa shrine.
Mnamuona hapo.
Tunakuona.
Wa?
So that ilikuwa inarahisisha maneno, mambo yako, so that this man can decide when he wants to end your marriage, when he want to end your life, kwa sababu ako na wewe.
Uko mbali lakini uko hapo.
Uko hapo. So kuna mahali ukienda akiitwa anasema, "Ah, huyo mwacheni tu bado," maanake hata ile level yako hiyo ni level hata mimi nilishapita kitambo, lakini asipite hii level yangu. So inasaidia hivyo. Nimesema kioo, mchongo inaweza ikatumiwa kukumonita. Nikasema wanyama wanaweza wakatumiwa. Kwa hivyo wewe na kuna zile tabia za hizi manyama, hizi wanyama. Kwa mfano, nimesema anakujanga na kaa tu mahali fulani, Position ambayo huwa anapenda kukaa, na kuna tu ka behavior fulani, na maybe ukitoka mahali ulikuwa umekaa, nayo inaenda, inaenda kwa sababu kazi yake ile ilikuwa imekuja kufanya ni wewe na unaondoka.
Kuna position fulani.
Some of them even at night unaamka na unashtukia iko pale. Panya, nini, paka, hata panya unashtukia iko pale.
Panya.
Ina kuangalia tu hivi, imekuja kucollect data.
Oh, panya imekuja collect data.
Data yako.
Kuna mtu amai sema, pole kwa kukatiza. Kuna mtu amai sema eti kwake kuna panya na zikulangi chakula. Unashangaa hizi panya zinakuja kufanya nini?
Sasa hizo huko zinalishwa vizuri, Zime eh?
Wapi? Wapi?
Si mahali zimetoka.
Oh.
Zinalishwa. So wewe hazijakujia chakula, zimekujia Information, mambo yako ibebe, ilete kwa shrine.
Information.
So unapata kwamba unashangaa kwa nini huwa hizi matarehe jambo kama hili unitendekea. Kuna tu ule mnyama ambaye anakujanga in between saa 9 na saa 11, na maybe ukiangalia hiyo ndio masaa ile unatokanga kazi. Kuna ingine inakujanga tu usiku wakati uko na mume wako, mko kwa bedroom,
Mna discuss.
Mna discuss. Ina maana imetumanwa ilete information ya bedroom, kwa hivyo hutaipata kwa sitting room.
Uh-uh. Hii nangoja mkiwa hapo ndani.
Yes. Mambo ya ndoa inazungumziwa wapi?
Of course kwa bedroom.
Kwa bedroom. So if huyu mtu anataka akuharibie ndoa, monitoring spirit ambayo unatumiwa itakuja kwa bedroom.
Okay.
Yes.
Inatulia tu huko.
Mambo ya maendeleo okay, mambo ya familia inazungumziwa kwa sitting room.
Sitting. Hiyo ni ya familia.
Sitting room. Yes. Ya maybe watoto kusoma na nini. Hiyo mnyama, huyo mnyama ambaye ametumanwa, kwa mfano nimesema paka anakuanga tu hapo kwa bedroom, kwa sitting room. Aendi kwa bedroom. Manake anataka kujua maendeleo yenu kama familia.
Data.
Mambo ya biashara, wanaume watakuambia wengi huwa tunaizungumzia kwa hoteli.
Okay. Mahali hakuna kelele.
Yes.
Wako tu peke yao.
So wewe unapataga ukienda kwa hoteli fulani, Kwani na nikuulize baba yangu, kwa bar kuna kwanga na chakula ya paka kukula kwa bar?
So labda ni pia kuna hoteli hapo kando.
Haya, nikwambie, paka wengi unaowapata kwa bar, kuna wanaume ambao mambo yao wanapangia kwa bar.
Yes.
So hii paka inatumwa ikufuatange kwa bar. And at times if you are very keen utapata kwamba it is the same same paka. Shanga na huyu paka nilimuona kwa bar fulani, leo tena ninamuona kwa hii bar. Hapana, inatafuta information ya maendeleo yenu, mambo ya contract ilete ili kwamba iweze kuharibiwa.
Venye mnapanga.
Ni very very important watu wajue kwamba kama kuna kitu ambacho kimestop watu wengi kutofanikiwa katika maisha ni monitoring spirit.
Yes. Zinachukua data.
Zinachukua data zako, zinapeleka kwa shrine, kwa maadui.
Zinapeleka kwa shrine ama kwa maadui.
Hii alafu unajua kwamba hii monitoring spirit haijalishi kwamba hata uko wapi, haijalishi.
Yeah.
Si lazima mtu akuje aone maendeleo yako. Na ndio maana one of the ways to fight monitoring spirit is to be quiet most of the time.
Oh.
Kuna mambo mengine ambayo haufai tu kuongea ongea hivyo. Before utastukia tu mambo yako inaharibika, kwa sababu kuna watu baba, hata akikutana na mwanaume wa kumwoa saa hii anaanza kuitangaza saa hiyo.
Nimepata mtu
Yes, kuna wamama ambao wakisikia mtoto wake amepata kazi anatangazia kila mtu, anaiongea kila mahali, anaiongea kila mahali.
kijiji.
When there are people, human being ambao we unawaona ni watu, but they are monitoring spirits.
Okay.
You see them as men, but they are monitoring spirit. Their work is to take informations from you, wapeleke, walete wapi?
Kule.
Kule.
Yeah.
So unafaa kukua makini na uwe makini sana.
Okay.
Usione tu kitu kwa nyumba yako, ah, sasa hii ni paka tu, maybe ni ya ule
Jirani.
amehamia hapa juzi. My friend, imetumwa.
So mnaweza tumia paka hata ya neighbor kukujanga huku.
Yes, yes, na ituletee information.
Okay.
Kwani hauwezi ukamtuma mtoto wa jirani akuletee kitu?
Unaweza mtuma.
Niende kwa duka, si ndio? Tunaweza kutuma paka yako.
Mi sina paka kwanza. Mi hizo vitu mi sina. Hey, paka sijui dogi hizo sitaki.
Yes. Yes. Sasa paka inaweza ikatumiwa hata ya jirani kuleta information as long as itawekwa iwe a means of transport ya kuleta ni ujumbe, habari.
Oh. Habari.
It is very simple. Na ndio maana unapatanga kwamba kuna watu ambao unapata kwamba akiamka asubuhi lazima apate paka kwa nyumba yake. Kuna mtu tu akiamka asubuhi hivi, kuna watu ambao wanachukua mimi, unajua kwangu sichelewangi kazi kwa sababu kuna kandege huwa anakujanga tu hapo saa
Saa 9 kugonga to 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 to.
ananiamshanga.
Hey.
So someone anajivuta, mimi naamshwanga na ndege. My friend, unaamshwanga na monitoring spirit ijue kama utaenda kazi leo ama uendi.
Unataka data. So hata kama umelala zitakuamsha, tupe data.
Tupe data so that ukisha
Hii maneno hii.
if you are not going, utaifukuza sema ila nisumbuaje na mimi nataka kulala leo siendi.
Nataka kulala.
Basi na leta huko ujumbe leo aendi.
Oh. Oh, ilikuwa inataka hiyo leo aendi. Bas.
Bas tushapata nini?
Tushapata sisi.
Data ni signal tushaleta.
Yeah. Ni signal.
Kuna watu ambao siku ya leo manguo zao ziko kwa waganga na zinatumiwa tu kumonitor their lives, vile ambavyo maisha yao inaendelea.
Oh. Wow.
Kuna watu ambao viatu zao, unajua mtu anaweza akakuja kwako akasema akasahau kitu, akwambia hey, hata hiyo itumie tu hiyo. And that is why I'm very happy with some people. Ukienda kwao, ukitaka kusahau hata bag, atakwambia we bag yako inabaki, chukua chukua chukua.
Chukua, chukua. Washajua we. Tutakuwa tumeletewa bomu hapa.
Because unaweza, thank you, unaweza ukaletewa bomu kwako na useme hey, alisahau hii nini hapa na baadaye akaniambia nitumie tu.
Niitumie.
Hapana, hiyo ndio aliprogram maisha yako. Kwa hiyo anaiangalia na uko unachunguzwa na uko. Na pia kuna signs za kujua, kuna signs za kujua kama uko na monitoring spirit.
Okay. Tunataka hizo signs.
We said that this time tutakuwa tunaambia watu hadi solution.
Solution. Hakuna kuachia barabara.
Yes. Yes. And we will even go back to destinies. We will go back and giving solutions, and signs are very important.
Yes. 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 Yeah.
Ndio maana mtu akiwa mgonjwa, kuna signs za malaria, kuna signs za typhoid. Before uanze kutibiwa, wanaangalianga signs zenye ziko kwao.
Yes.
Ni signs ndio zinaonyeshanga daktari ya kwamba hii ni typhoid na hii ni malaria.
Yes.
Signs, signs. Wana KG, signs. Mimi huko nilishatoka. Kuna siku mtumishi, before I go on, kuna mama tulienda kumwombea. Nashukuru tulipotoka hapo, mtumishi ambaye nilienda naye, maanake mimi hupenda kutembea na mtumishi wa Mungu. Tulitoka tu hivi akaniambia hebu tuingie hapa kwa choo. Aingie kwa choo. Mimi nikamgoja. Nilimgoja for 1 hour 30 minutes. Nikafikiria ameniepa. Mi pia nikatoka nikaenda zangu. Na mi pia vile nilienda, nilikuwa na attack. Very bad attack. Naye tulipoteleana for around 7 hours. Ndio baadaye sasa ananitafuta akaniambia, man of God, unaona pale nilikuacha, niliingia msalani. Niliara for 1 hour. Niliendesha for 1 hour. Kwa hivyo life is spiritual. Life is spiritual. Na lazima watu wetu waelewe. Maisha ni hivyo. Mi naye I had my own attack. So hii mambo tunaongea hapa tumeiombea. Hii mambo tuna nini hapa, mimi ninatoa siri za huko. And that is why I had that attack. I know. That is the reason why I had that attack. So kuna signs.
Okay.
Sign to know that someone is monitoring your life.
Number one ni kwa ndoto. Huyu jamaa utamuota kwa ndoto. Na unamuota ya kwamba amenyamaza tu, anakuangalia tu. We unaongea naye ako tu hapo, amenyamaza, anakuangalia. That is a sign that you are operating under monitoring spirits.
Oh, yeye amekaa tu anakucheki.
Anakucheki, unajaribu kuongea na kuangalia tu, akujibu. Ina maana ya kwamba kuna mtu anachukua information kutoka kwa kinywa chako apeleke mahali. That is sign number one.
Yes.
Sign number two, to know that you are under monitoring spirit ni kwamba kuna wakati ambapo ukitembea you feel like you are not alone. Unahisi ni kana kwamba uko na mtu ambaye anafanya nini?
Anatembea na wewe.
Anatembea na wewe. At times you will even walk na unasikia ni kama umeitwa. Unaangalia huku auoni mtu ambaye amekuita.
Hizo ni monitoring spirits.
Ni monitoring spirits.
Oh, pia inaweza kukuita.
Yes, you are operating under alafu unapata kwamba unapojibu something will come out of your mouth. Nani huyo? Some of us will tell you ya kwamba nilipokuwa nakuja kwa interview nilisikia mtu aliniita and I was like, ni kwa nini? And I'm just heading to the interview. That is another sign that you are operating under monitoring spirit.
Aha.
Yes.
Okay.
Another sign to know that you are operating under monitoring spirit ni kwamba jambo mbaya likikukuta kuna tu yani una ponyoka tu accident hivi na mtu fulani anakupigia simu kukuuliza unaendelea aje,
Yes. Na saa hizo ndio umeponea tu accident.
na saa hizo tu umeponea.
Wa?
Ujue kwamba huyo mtu, hebu mchunguze vizuri, mbona akupigie?
Mbona akupigie tu saa hizo kitu imetokea?
Ni kwa sababu huyu mtu kuna vile ambavyo amekuja huko mahali nilikuwa
Kwa shrine.
na ameambiwa kwamba kitu hii sasa tunaona vile saizi tunaendelea, hii ndio ile mwezi ambayo tulikuwa tumepanga ajali impate.
Oh.
Hii ndio ile mwezi tulikuwa tumepanga aachane na mke, so you be alert.
Okay.
So unapata kwamba huyu mtu kuna watu ambao hawajawahi kukupigia simu kwa habari mzuri.
Yes.
Ye wake kupigia tu ni kukuuliza unakaje na huyo mke wako eh?
Bibi yako.
Na ukikumbuka anakuuliza leo na mlipigana jana.
Na mlikuwa mnapigania nini? Unashindwa.
Unashangaa na
Mimi na yeye kweli?
ninafanyika.
Mimi na feel kama mlikuwa mnapigana.
Ukimwambia ati uko okay, ati I'm okay, anakuuliza, ah, are you sure you are okay?
And, kwa sababu already anajua.
Tayari anajua ya kwamba monitoring spirit ilishaleta habari.
Yeah.
Unajua hizi pets like now paka nini nini. Do you know that even unapata kwamba hii paka inakuanga tu hapo mkipigana, ndio unastukia hata ilikuwa hapo.
Mkiachana.
Ama mnagombana, inatoka mbio, inapeleka ripoti, inatuletea ripoti, moto imewaka huko, ni kubaya kule.
Ni kubaya. We.
So unapata kwamba huyu mtu yeye Pigianga tu habari, yani simu wakati ambapo kuna ajali. Ulifukuzwa kazi jana, kupiga simu, "Are you okay?" "Yes, I'm okay." "Are you sure you are okay?" "Yes, I'm okay. To me, I don't think that you are okay." Hey.
Hey, you don't think how?
Yani in my spirit mpaka na kuambia in my spirit
Na feel hauko sawa.
Nina feel haiko sawa. Wewe hauko sawa, something is wrong, just tell me. Jua mtu kama huyo mchunguze.
Kuna kitu.
Kuna kitu ambayo inaendelea. That is another sign ya kujua kwamba kuna monitoring spirit that is pursuing my life. Very, very important. Another sign ya kujua kwamba kuna vile monitoring spirit inanifuata ni kwamba kila wakati unapokaribia breakthrough yako hivi, something will just happen. Ile tu wakati ambapo unaenda kupata kazi hivi, unasikia ya kwamba huyo mkubwa, something has happened, hiyo kazi na kuacha. Unasikia every time when you are at the verge of your breakthrough, something will happen. Utasikia hata ulikuwa unaenda kazi, jam imekupata, ukachelewa. The moment unaenda kwa hiyo nini, kwa kazi, unaambiwa, "Ah, interview imeisha." Hiyo ni kwamba kuna monitoring spirit ambayo unapokaribia kazi yako inaleta ripoti.
Unapigwa.
Unapigwa.
Wa.
Unapigwa. There is a monitoring spirit in you. Another sign. Hizi signs ziko mingi. Ziko mingi.
Utatupia tu chache.
Yes. Another thing ni kwamba unapokuwa kwa nyumba, uko kwa nyumba peke yako, but unahisi ni kwamba uko na mtu hapo kwa nyumba. There are some people akiwa unasikia hata saa zingine tunasikia nywele inasimama, hadi at times unaingiwa na uoga. Unasema kwamba, "What is happening? I'm just in the house alone." Even at times utasikia tu mlango imejigonga pa, unashangaa, eh. Ukienda huko hata kuna upepo ingi ile unaweza sema ati
Gonga mlango.
Imegonga mlango. There are people who are walking. Kuna watu ambao wanatembea na wanapotembea wanasikia ni kana kwamba hawako peke yao, kuna yule anatembea na wao.
Monitoring spirits.
Monitoring spirit.
Ziko na wewe bumper to bumper.
Iko na wewe bumper to bumper.
Ukiingia kwa hoteli iko hapo.
Yes.
Ukiingia kwa kazi iko hapo.
Iko hapo.
Kazi yake ni kuchukua data.
Ni kuchukua data, kuja kuleta data so that irahisishie mtu ambaye adui wako kazi. Yes. Ni vile tu unaweza pata mtu ako mahali na kuna connection ambayo amefanyiwa. Even hizi magari unasikia kuna zile zinaekwaga kwa kagadget kama hizi za shule. Ukienda Thika Road and you are far, na ulikuwa unafaa uende nini
Kitengela.
Kitengela, unasikia mwenyewe anakuuliza, "Na huko unaenda wapi? Hiyo ni barabara gani umefuata?" That is how monitoring spirit works. Yes. Nakwambia there were even those people will tell you, "Please, ukitoka hapa enda na Jogoo Road." Na utaona, "Ah, acha tu nifuate barabarani." Ah, anakuuliza. That is how monitoring spirit works.
Inapeleka habari.
Inapeleka habari.
Inapeleka ajenda na jogo.
Ah, ah.
Ako Mombasa Road.
Yes, ako Mombasa Road. So we have to be very sensitive. Na zaidi ya yote ni kwamba monitoring spirit sana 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 inafanya kazi kutokana na information ambayo imepewa, ambayo imesikia kwa wewe ambaye imetumwa kwako. Na kila monitoring spirit in the life of each and every person iko na sababu yake ya kutumwa. Kuna ile tu ya kukuzuia usipate kazi. Kuna monitoring spirit ya kukuzuia usipate mume, usipate mke. Yaani wewe unakuwa, there are people whose lives tulikuwa tuna control from the shrines.
What?
Yes.
What?
Pale Okello could we because I was there. Nisimuone Okello sana because I was there.
Ulikuwa part of him.
I was part of it. Kuna and we could dictate ya kwamba fulani ataenda kazi siku 5 kwa mwezi ili kwamba akatwe mshahara ama avutwe kazi. And we control it from here. Wakati ambapo umetumiwa monitoring spirit, ina maana kwamba you will now be living under the mercies of huyu adui wako. He can dictate the mercies of him. Anasema kwamba huyu hapa asipate kazi, hapa apate kazi, leo afanye hii, leo asiamuke mapema, leo unakuwa programmed. And that is how many many lives zilikuwa destroyed. Nashukuru Mungu kwa sababu ya msamaha yake.
Ay, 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 ay. Kama ilikuwa
Na nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya msamaha yake. So unapata kwamba mtu from this monitoring spirit unaweza ukawekewa for 50 years.
Oh, mnaeke kiwango.
Yes. Ya kwamba huyu acha apate kazi, ikibakia 5 years aretire. Miaka ya kuretire ifike. So hizi miaka zote 50 years, hizi miaka zote 40 years asikuwe na ndoa. That is the work of the monitoring spirit.
To destroy.
To destroy.
Oh, ipate information ndio nyinyi mdestroy.
Ndio sisi.
So kumaanisha wale watu wenye wale wabaya wenye hawatakii watu hawawezi wakafanya kazi bila monitoring spirits.
Ah, vipi?
Lazima wapate information ndio wa attack.
Yes, you know, is only God that is everywhere that knows your end and your beginning. But katika ufalme ule niliokuwa, tunafanya kazi based on the information we have about you,
Yenye imeletewa na monitoring spirits.
Yenye tumeletewa na monitoring spirit.
Na hizi monitoring spirits ni nyinyi mlizituma.
Yes. There are some people who could come na tunawaambia ya kwamba huyu tunataka tutumane hii roho ili kwamba ituletee habari zake vizuri. Because some people, you want to destroy someone na hauna information yake mzuri. Haujui anaishi wapi, haujui jina yake ya pili ni gani. So what we do, tunatuma hiyo roho kwa huyo mtu, alafu inatuletea information, the best way to deal with this person. Tushajua hii roho imesema huyu mtu anashindanga kwa bar, so tunatafuta ni njia gani we will destroy the person kwa bar. Huyu mtu anapenda kile sana, based on information. Na ni information ya watu ndio mara nyingi imeumiza watu wengi. So that is why at times I advise ya kwamba usiongee sana.
Yani usiongee sana. And then do you know that monitoring spirit ikishamaliza kazi yake inarudi tu. Yes. Sisha tuambia huyu anaamkanga saa fulani, anaenda kazi saa fulani. So we ukitoka tunajua tu umetoka. Kuna watu ambao hata ile siku umegombana na bibi yako kwa nyumba, huyu adui yako ashajua. Kupitia kwa nini? Kwa monitoring spirit. And they could even come waseme huyu aongezewe shida. Juu ile shida ako nayo hatuoni kama ni nini? Ni mingi. Huyu aongezewe shida. Kwa sababu monitoring spirit imetuletea habari zako. Kwa hivyo na sasa nashukuru Mungu kwa sababu tumezungumzia hii. Sasa tutarudi kujua how we can destroy monitoring spirits.
Bas. Bas.
Jinsi ya kuwanyamaza, kuwamaliza kabisa. Amen.
Thank you so much, mtumishi.
Asante, nashukuru.
Unajua watu husema vitu zingine ni jaba. Sisi tunasema ngoja zikuhapenie. Maybe hata wewe mwenyewe unasema ni jaba, kuna ka monitoring spirit kana kuambia hivyo, hizo ni jaba. Ndio usiamiche tunasema. Lakini mtumishi, tukimalizia kwa sababu ya time, maana tutajiandaa tukuje tuongelea how to destroy, how to set free from hizo monitoring spirits na hizo altar na nini. Mtu anasema anaweza kukupata aje?
Yes. Na kuna swali ambayo pia ningependa kujibu.
Hata ngoja. Kai, kuna hii swali watu wanauliza sana. Kama umekuwa bewitched.
Yes.
Sasa ni vizuri nikuulize wewe, hata sasa wewe ni mtu mzuri. Okay, kama umekuwa bewitched.
Yes.
Wewe umebewitch hiyo time mkiwa kule.
Yes.
Mmebewitch mtu kama Okelo sasa.
Yes.
Your master.
Yes.
Wale watu alibewitch. Venye alikufa. Hizo nguvu ziliisha ama bado anaendelea kusuffer?
Bado wanaendelea kusuffer.
Nimeuliza hiyo swali mlikuwa mnataka kujua.
Bado wanaendelea kusuffer. Kama ulikuwa bewitched.
Na mchawi akakufa.
Kwani ukichukua kwa mfano ng'ombe umfunge mahali na we uende upotee. Sio itabakia tu hapo. Hadi mtu akuje mwingine
Achukue.
Aifungue. Kwa hivyo kama ulifanyiwa uchawi na huyo mganga alikufa, wewe bado utaendelea tu kuteseka.
Bas, another question.
Yes.
Wewe sasa uliokoka. Thank you God. Wewe uliokoka. Na wale watu mlifanyia madhambi.
Yes.
Bado wanateseka.
Wanateseka. Because we did them when I was there. And that is why mi nikisikia tu mtu yeyote amefanyiwa uganga na uchawi, I take it serious because I know I am the right person. Mungu anitumie nimkomboe.
Wow.
Kuna question watu wanaulizia sana kuhusu pesa. Ya hata ukitumia mtu pesa kwa simu, ati unaweza ukafanya nini? Niliwaambia na nitawaambia tena. Hiyo M-Pesa iko na nini yako, information yako. The best way, kama huyu mtu unamshuku, unamshuku huyu mtu na amekuomba pesa, usimtumie kwa simu na usimpe. Enda kwa duka uambie mwenye duka, ama upigie mtu simu hapo ushago, ama hata hapo kwa estate, mpatie pesa, nitakuletea. Ama mchukue, enda naye kwa duka, enda kwa duka, ambia mwenye duka, please patia huyu mtu pesa fulani, nitakupea.
Tuma na yako, nikupee.
Hapo umemaliza. Hapo juu hiyo pesa haijatoka kwako direct, na haijaleta jina yako, kwa sababu ikileta jina yako ataambiwa umetumiwa pesa na fulani.
Na mtu mwenye anataka kumaliza pia na pesa, anaweza kukutumia pesa ndiye apate details zako.
Yes.
Okay.
Ndiye apate. So the best thing inakuanga ni kwamba enda na huyo mtu kwa duka. Enda na huyo mtu kwa huyo mtu wa M-Pesa, ambia mtu wa M-Pesa, nipatilie huyu mtu pesa nitakupea.
Mambo imeisha.
Patiana nambari tukimalizia.
Samuel Akama Apostle, majina yangu ni hayo, na namba yangu ya simu ni 0722 72 78 67, ya Airtel 0783 050 701. Lakini ukinikosa kwa direct call, tafadhali nitafute WhatsApp. Mungu awabariki sana. Nyinyi ni wa maana, ninawaombea ukuu wa Mungu.
Wow.
Amen.
Thank you so much, mtumishi. God akubless.
Asante sana. Amen.
I hope umeenjoy and also umelearn. Hiyo ndio our aim. You enjoy, you learn. Thank you so much for always tuning in. We really, really appreciate.
Amen.
Make sure you share this video, you share the link to your friends, neighbor, your cousins, Facebook, WhatsApp, wapi wakiweza kupata ili wakaweze pia kujifunza mambo, maana life is spiritual. So as we sign out, I want to say thank you so much for supporting us.
Amen. Thank you so much.
We salute you.
Thank you so much.
God bless you sana.
Amen. Amen.
Let's meet in the next video interview ama story. Nite sana. Bye bye. See you.